Yanapobisha machweo katika kaunti ya Nyeri, wakati ambao walioshinda ofisini na wenye kufanya biashara rejareja wapo mbioni kurejea makwao, huwa ni zamu ya familia hii kuifungua biashara yao hapa nje. Ni saa 12:30 magharibi na Boniface Kihanya na mkewe Charity Wamboi tayari wametayarisha mahala pao pa kazi, kazi ambayo wanasema wataifanya kufikia saa 8 usiku.
Saa hii wanapikia mayai, chapati, chai, tunauza switi, vitu kama sigara hivi.
Na Nyeri, wacha nikwambie, imekuwa active siku hizi sababu tunafanya biashara vizuri. Biashara yetu ni ya chakula, na unajua at the end of time lazima watu wakule, na tunahusia madereva wa taxi, watu wa security, madereva wa masafa wenye wanapitia.
Dhana kwamba mji wa Nyeri hufa giza liingiapo imesalia kuwa dhana kwao, kwani chakula wanachouza humalizika usiku. Kutokana na idadi kubwa ya wateja, imewalazimu kumjumuisha mwana wao katika biashara.
Ndio tukue wengi, hata hiyo insecurity iishe, sababu watu wakiwa wengi, unajua watashikana na tutafanya kazi tu kama tunaweza vyenye tunafanyaga mchana.
Usiwezi sema ati town inakufanga. Haikufi. Juu hata usiku ya masaa 8 bado utapata watu wanapita pita huku. Si lazima watu wote wang'ang'anie ati mfanye kazi mchana. Mtu ni kujituma.
Kwake Gabriel Ndegwa, kuwepo kwa maeneo ya burudani kumempa fursa ya kuandaa chajio.
Serikali ya kaunti ningeomba kwanza itusupport sana sana, ituangalie upande wa security sana sana, ituangalie upande, alafu itupe nafasi ya hiyo kufanya hiyo uchumi ikuwe bora zaidi. Angalau iitikie pia wanabiashara wengine wakiomba hiyo license ya kuextend masaa isikuwe na hitilafu sana, juu pia hiyo nayo inaleta changamoto kidogo.
Kwa wakazi, kurejea kwa biashara za usiku kunafufua uchumi wa usiku wa mji wa Nyeri ambao awali ulikosa shughuli baada ya magharibi.
Hii kodi inafinya wananchi sana. Angalau itafute minzi zingine za kutafuta kodi, lakini si kufinya wananchi sana, sababu wenye wanafanya kazi usiku wanabebaga wenye wameshida kwa kazi mchana. Lakini kama huku wana biashara mchana, utagojea mpaka usiku ifike ndio ubodi bodaboda.
Hatunanga restaurants mob na zenye zinaweza ajili watu kutoka mahali na mahali. Nitapeana example moja kama ya Green Hills. Green Hills ilikuwa imeajiri watu kutoka 500 kwenda juu, wenye walikuwa wanabebwa na taxi, bodaboda, lakini siku hizi hakuna. Hata ukiangalia mabiashara za nyumba wenye wakodeshaji hawananga watu juu ya kukosa watu wanatoka balibali wakuje wafanye kazi.
Na ili kufufua kikamilifu uchumi wa Nyeri, wakazi wameitaka serikali ifufue viwanda vilivyokuweko na barabara inayojengwa kutoka Kenol kuelekea Isiolo ipite katikati ya mji huo. Kamau Mwangi, K24, kutoka kati ya mji wa Nyeri.